Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O sasa nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. Kweli zamani, zamani nilifungwa sana kwa minyororo, kwa minyororo ya shetani. O nikamwendea, nikamwendea Bwana yeye akaniweka, akaniweka huru. O nimeokoka, nimeokoka na furaha. O na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. O sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. Kweli neema, neema kubwa alinipa, kuacha njia, kuacha njia ya maovu. Kweli na nguvu, na nguvu ya wokovu yanichukua, yanichukua siku zote. O nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. Sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. Kweli na siku, na siku moja nitafika mbinguni, mbinguni kwake Mungu wangu. Kweli milele, milele nitamuimbia na kumwimbia, na kumwimbia kwa shukrani. O nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. Sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. Kweli na siku, na siku moja nitafika mbinguni, mbinguni kwake Mungu wangu. Kweli milele, milele nitamuimbia na kumwimbia, na kumwimbia kwa shukrani. Kweli nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. Nataka sasa, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O sasa nataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu siku zote. O kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Si wewe Bwana ningekuwaje? O kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Si wewe Bwana ningekuwaje? Haungelipita mateso tungekuwaje leo? Si wewe Bwana ningekuwaje? O kama si damu yako tungedumu dhambi. Si wewe Bwana ningekuwaje? Haungelipita Kalvari tungekuwaje
Yeah. God bless you.
Mungu awabariki.
Let us stand up.
Tusimame.
We are going to read in the book of Matthew chapter 21,
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 21
and we will start from verse 10.
na tutaanza kwa mstari wake wa 10.
We read in the name of Jesus Christ.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
And when he had come into Jerusalem, all the city was moved, saying, "Who is this?" So the multitude said, "This is Jesus the prophet from Nazareth of Galilee." Then Jesus went into the temple of God and drove out all those who bought and sold in the temple, and overturned the tables of the money changers and the seats of those who sold doves. And he said to them, "It is written, my house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves." Amen.
Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataka haruki. Watu wakauliza, huyu ni nani? Ule umati wa watu ukajibu, huyu ni Yesu yule nabii kutoka Nazareti katika Galilaya. Yesu akaingia katika eneo la hekalu na kuwafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza vitu hekaluni. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilisha fedha na pia viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Amina.
Let us pray.
Tuombe.
Lord God, creator of everything visible and invisible,
Bwana Mungu, muumbaji wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana,
we thank you for sustaining within us the breath of life.
amen. Tunakushukuru kwa maana umetutegemeza na pumzi ya uzima.
We thank you for giving us the energy and the will to come to this place to worship you.
Tunakushukuru kwani umetupa nguvu na afya njema kuja nafasi hii ili tukuabudu.
Our lives are a gift from you,
Amen. Maisha yetu ni zawadi kutoka kwako,
and we would like to have something as a gift to give to you.
na sisi tungelipenda kuwa na kitu fulani kama vile zawadi ya kukupa.
Lord, we belong to you because you redeemed us by the blood of your Son, Jesus Christ.
Amen. Bwana, sisi ni watu wako kwa sababu ulitukomboa kupitia damu ya Kristo.
This morning, take the first Place within us.
Asubuhi ya leo chukua nafasi ya kwanza ndani yetu.
Be the one talking to us.
Uwe yule ambaye anatuzungumzia,
And for that purpose, circumcise our ears
na kwa hiyo shabaha utahiri masikio yetu,
and circumcise the lips of the one you have chosen to be your instrument to talk to your people,
utahiri midomo ya ule ambaye ulichagua ili awe chombo ili uzungumzie watu wako,
so that you be the Alpha and the Omega between us.
ili uwe Alfa na uwe Omega katikati yetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Let us be seated.
Tukae.
Let me read again
Acha nisome tena
Matthew 21, where we have just read,
Mathayo 21 hapo tumetoka kusoma,
because this is where we would take the subject of our lesson this morning.
kwa sababu ni hapa tutachukua kichwa ya mazungumzo yetu asubuhi ya leo.
Matthew 21 from 10 to 12,
Mathayo 21 kwanza mstari wa 10 hadi wa 12,
rather from 10 to 13.
ama wala kuanzia 10 hadi 13.
And when he had come into Jerusalem, all the city was moved, saying, "Who is this?"
Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakauliza, huyu ni nani?
So the multitude said, "This is Jesus, the prophet from Nazareth of Galilee."
Ule umati wa watu ukajibu, huyu ni Yesu yule nabii kutoka Nazareti katika Galilaya.
Then Jesus went into the temple of God and drove out all those who bought and sold in the temple, and overturned the tables of the money changers and the seats of those who sold doves.
Yesu akaingia katika eneo la hekalu na kuwafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza vitu hekaluni. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilisha fedha na pia viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa.
And he said to them, "It is written, 'My house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves."
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen.
Amen.
The topic for this morning
Mazungumzo yetu asubuhi ya leo
is going to be convert this place
itaelekea kwa hii nafasi
into a temple of prayer.
katika hekalu la sala.
Matthew 21 from 10 to 13.
Mathayo 21 kuanzia mstari wa 10 hadi 13.
And I'm sure you do not wonder why we are talking about that topic.
Na uhakika mnajiuliza kwa nini tutazungumzia hii somo.
You do not wonder why that topic,
Hamtajiuliza kwa nini hii somo,
because it is self-explanatory from what we have just read.
kwa sababu pahali tumesoma inajifasiria yenyewe.
The Lord entered into the temple,
Bwana aliingia hekaluni
and he found that the temple had been changed into a den of thieves.
na alikutana hekalu imegeuka pango la wanyang'anyi.
He met people who were buying and who were selling in the temple of God.
Na alikuta watu ambao walikuwa wakiuza na kununua katika hekalu la Mungu.
Some people were selling doves and others were selling goats and sheep.
Wamoja walikuwa wakiuza njiwa, wengine walikuwa wakiuza dhahabu na wengine kondoo.
So it was really a market of exchanges.
Kwa kweli ilikuwa ni soko ya mabadilisho.
Some people had come with animals and birds,
Na wamoja walikuja na nyama na ndege,
and others had come with money.
na wengine walikuja na fedha.
Just like in any market.
Na ilikuwa tu ni kama ndani ya soko.
If you want to buy a goat, you come with your money.
Ukitaka kununua mbuzi unakuja na fedha yako,
And if you want money, you come with whatever you have to sell.
na kama unataka pesa unakuja na kila kitu unataka kuuza.
And people had come with their tables and there were and seats.
Na watu walikuja na meza zao na viti,
Somebody had come with a table to sell his goods.
na wamoja walikuja na meza ili wauze vitu vyao,
And others had come with chairs to sit comfortably.
na wengine walikuja na viti ili wakae vizuri.
And Jesus came into that place.
Na Yesu naye alikuja nafasi ile,
And in coming in that place, he found that chaos.
na wakati alifika akakutana maharibifu.
So he told them on verse 13,
Na kwa mstari wa 13
it is written, my house shall be called a house of prayer,
aliwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi,
but you have made it a den of thieves.
lakini mmefanya pango la wezi.
Amen.
Amen.
So the topic is convert this place.
Kusema kichwa ya mazungumzo ni kuelekea hiyo nafasi,
Not kuelekea, convert, to change.
kubadilisha hiyo nafasi.
Yes.
Amen.
Change this place into a temple of God.
Badilisha hiyo nafasi kuwa hekalu ya Mungu.
And maybe to illustrate this, I will give you an example of a conversion that I have just witnessed in my travel last time.
Na nitawapea kama vile mfano katika nafasi ambayo nilibadilisha wakati nilisafiri siku zilizopita.
Last time I told you that I traveled to Djibouti.
Niliwaambia kwamba nilisafiri kwenda Djibouti,
And Djibouti is a small country in the Horn of Africa.
na Djibouti ni nchi ndogo ambayo iko huku pembe ya Afrika
And it's just by the ocean.
na ni karibu na bahari.
And being near the ocean,
Na kuwa karibu ya bahari
and because it is a very poor country with no natural resources,
kwa sababu ni nchi maskini ambayo haina utajiri ya udongo nyingi ndani ya udongo,
ndani ya udongo, the only thing that they sell is they have 7 major ports in Africa.
na vitu ambayo wanauza ni ile
A port.
hizo bandari saba, wana bandari saba,
Yes, they have very important ports in Africa.
wana bandari za maana sana katika Afrika.
So ships come from Saudi Arabia
Ni kusema mashua zinatoka Saudi Arabia
and in other parts of the world.
na kwa nafasi zingine zote za katika ulimwengu,
And when they are shipping goods into many countries in Africa,
na wakati zinaleta vitu vingi katika Afrika, biashara ndiyo,
biashara, when they ship goods into Africa,
wakati zinaleta biashara katika Afrika,
many ships come and they stop in Djibouti.
mashua zingi zinakuja na zinaishia hapo Djibouti.
They have 7 very important ports.
Wana bandari saba za maana kabisa.
And the last time when I was there,
Na siku iliyopita wakati nilikuwa huko,
one thing struck my mind,
kitu kimoja kilinivutia katika akili yangu,
because the city is also near the ocean.
kwa sababu mji nao ni iko karibu na bahari.
And I was staying into one of New hotels that they have just built.
Na nilikuwa ninaketi katika moja ya hizo mahoteli ambazo zilikuwa zimejengwa,
And this hotel was built by the Chinese.
na hiyo hoteli ilijengwa na watu wa China,
And it's a very nice hotel.
na ni hoteli nzuri kabisa.
But one thing that struck my mind,
Lakini kitu kimoja ambacho kilinivutia
and that can inspire us,
na ile inaweza kupulizia,
for many, many years,
kwa miaka mingi
they were just dropping containers.
walikuwa wanaacha pale hizo makontena.
You know, when people bring merchandise, when people bring goods,
Wakati watu wanaleta biashara
they bring them into containers.
wanazileta katika hizo makontena,
And when they come to the ocean,
na wakati inafika kwa bahari,
when they offload the merchandise,
wakati wanafungula,
so there are trucks that come and take the merchandise.
kuna gari ambazo zinakuja na kuchukua hiyo biashara,
And many containers have been left by the shore.
na kontena nyingi zinakuwa zimeachwa kwa maji
By the shore. Pale karibu na bahari.
karibu na bahari,
Yes, but on the land side.
lakini kwa nafasi ya udongo.
So many containers were piled up.
Sasa kontena nyingi zilikuwa zinabebana hivi, zinafuatana,
And many other containers were just left scattered along the ocean.
na kontena nyingi zilikuwa zimeachwa karibu na bahari hivyo.
So it was a chaos just by the ocean side.
Ilikuwa inaonekana kama kuna mfurugo hapo karibu na bahari,
And I think that many people didn't know what to do with those containers.
na nafikiri watu wengi walikuwa hawajui nini cha kufanya na hizo kontena.
They were left in disorder.
Ziliachwa katika yani uharibifu, yani hapo mchafuko, ndio kulikuwa mchafuko kubwa kabisa.
Mchafuko. There was a disorder. And when the Chinese entered into the country,
Na wakati hao watu wa China waliingia katika nchi,
because they are doing a lot of works in the country,
kwa sababu wanafanya kazi nyingi katika nchi,
they are doing works of constructing roads,
wanafanya kazi ya kujenga barabara
they are doing works of transforming the city into a modern city.
na wanafanya kazi ya kubadilisha mji ikuwe mji ya kisasa.
They saw those containers
Na waliona hizo kontena
and they asked if those containers were intended for someone.
na wakauliza, je, hizi makontena ni za mtu fulani?
And they were told, no, there is nobody who actually is the owner of these containers.
Na wakaambiwa hakuna mtu ambaye ni mwenyeji wa hizo kontena.
So they said, we can remove these containers from this place.
Na wakasema tunaweza kuondoa hizo kontena kwa nafasi hii, tunaweza kusafisha hii nafasi.
So we can clear this space. And they were given those containers.
Na wakapewa hizo kontena.
I don't know if they bought those containers or if they were just given them free of charge.
Sijui kama Wachinese waliuza ama walinunua hizo kontena ama walipewa tu kwa bure.
So the Chinese, they took those containers.
Hao watu wa China wakachukua hizo kontena, na nawaambia
And I'm telling you, they surprised everybody
walishtusha kila mtu,
because those containers,
kwa sababu hizo kontena
they served
walizitumia
to construct the hotel that I'm talking to you about.
kwa kujenga hiyo hoteli ambayo ninazungumzia.
So those containers became a hotel.
Ni kusema hizo kontena ziligeuka kuwa hoteli.
They transformed those containers into a hotel.
Walibadilisha hizo kontena,
And when you are in that hotel,
na wakati huo katika hiyo hoteli
you don't see the signs of containers.
hauone hata kama kunaonekana kama kuna kontena hapo.
It has become a very nice hotel.
Imekuwa hoteli nzuri kabisa.
That is what I mean by converting.
Ile ndio namaanisha wakati nasema kubadilisha, kubadilisha
To change from one nature into another nature.
kutoka aina fulani kuingia aina nyingine.
Amen.
Now, but before we dive deeply into our topic,
Na mbele tuingie katika undani wa hii mazungumzo yetu,
I would like to remind a little bit what we were talking about last time.
nilitaka nikumbushe ile ambayo tulikuwa tukizungumza siku iliyopita.
When we talked about Luke chapter 24
Wakati tulizungumza kuhusu Luka 24
and about Acts chapter 2,
na kuhusu Matendo sura 2,
in Luke chapter 24,
katika Luka 24
we read about Jesus resurrected.
tulisoma kuhusu Yesu Kristo aliyefufuka.
And Jesus resurrected appeared to two of his disciples,
Na Yesu aliyefufuka alionekana kwa wanafunzi wake wawili,
Cleopas and another disciple.
Kleopa na mwanafunzi mwingine,
And it is said that they were going to Jerusalem
na walikuwa wakienda Yerusalemu
about 10 kilometers walking.
karibuni kilomita 10 wakitembea.
And while they were talking, it was 3 days after Jesus had been crucified and buried.
Na wakati walikuwa wanazungumza, ilikuwa ni siku ya tatu na Yesu Kristo amesulubiwa na kuzikwa.
And the Bible says that they were very sad.
Na Biblia inasema walihuzunika sana.
And as they were sad, it's because they say they were hoping that Jesus was going to change their situation.
Na walikuwa wanahuzunika kwa sababu walikuwa wanatumaini ya kwamba Yesu Kristo atakuja kubadilisha hali yao.
They were thinking that Jesus was going to come and make a difference in the life of the Israelites.
Walikuwa na tumaini ya kwamba Yesu Kristo atakuja na kuleta tofauti kidogo katika maisha yao,
Because Israel was under the dominion of the Romans.
kwa sababu wakati ule Israeli ilikuwa chini ya mamlaka ya Warumi.
And they were talking about some testimonies of some of the sisters among them who were saying that they had gone to the tomb and the tomb was empty.
Na walikuwa wakizungumza kuhusu ushuhuda ya wadada ambao walisema kwamba walienda kaburini na wakikuta kaburi ni wazi.
And they also said that one of them, or some people among them, had also gone to the tomb and they found the situation as those sisters had said.
Na walikuwa wakisema tena wamoja katikati yao walienda kaburini na wakikuta mambo ni kama vile wale wadada walikuwa wakishuhudia.
And the Bible says that Jesus came among them and was listening to them.
Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja na kujiunga pamoja nao na alikuwa akiwasikiliza.
And he wanted to know what they were talking about being so sad.
Na alitaka ajue ni nini walikuwa wakizungumza wakiwa wanahuzunika.
And they told him, "Are you the only one in this country who does not know what happened to that Jesus who was a strong prophet?"
Na wanafunzi wakamuuliza, wewe ni mgeni pekee katika hii mji na ujue ambao mambo iliyopitikana katika mji huu?
I will not go into the whole story because we spoke about that at length last time.
Sitaenda katika hiyo habari yote kwa sababu tulizungumzia siku iliyopita.
But one thing that we underlined
Lakini kitu kimoja ambacho tulikazia, Kristo alichukua hiyo fursa.
is that to remind them about the scriptures as Moses had written them and as other prophets had also written them.
Alichukua hiyo fursa kuwakumbusha maandiko kama vile Musa aliandika na manabii wengine waliandika.
The Bible says that beginning from what Moses had written,
Biblia inasema kuanzia ile ambayo Musa aliandika,
going into what the other prophets had written,
akienda ndani ya ile wanabii wengine waliandika,
he started explaining to them what those scriptures had said about Jesus.
na akaanza kuwafasiria ile maandiko ambayo ilikuwa inamuhusu.
And he was explaining to them the scriptures.
Na alikuwa akiwafasiria maandiko
And he was telling them, is it not what I had told you about?
na akiwaambia, je, si hii ambayo niliwaambia?
So he was reminding them what he had said to them.
Ni kusema alikuwa akiwakumbusha mambo aliyowaambia,
And he was explaining to them what the scriptures had said
na alikuwa akiwafasiria nini maandiko ilikuwa ilisema wakati walikuwa wakisafiri.
as they were traveling. And we also know that that evening,
Na tunajua ya kwamba jioni ile
Jesus was welcomed into their home.
Yesu Kristo alikaribishwa katika nyumba yao.
And when he was welcomed into their home,
Na wakati alikaribishwa katika nyumba yao,
when they sat at the table
wakati waliketi kwa viti kwa meza na wakawaletea chakula,
and they brought some food, including they brought bread,
pia mkate ulikuwa ndani.
Jesus took the bread.
Yesu Kristo akachukua mkate, na wakati alichukua mkate,
And when he took the bread, the Bible says he broke the bread.
Biblia inasema alimega mkate.
And when he broke the bread, this is when the eyes were opened.
Na wakati alimega mkate, ni hapo macho yao yakafunguliwa.
The action of breaking the bread
Ile tu tendo ya kumega mkate
also opened their eyes.
ile nayo ikafungua macho yao.
And when their eyes were opened, when they recognized him,
Na wakati macho yao ilifunguliwa, wakati walimtambua,
he disappeared.
akapotea.
Amen. When he disappeared, they started talking about to one another.
Wakati alipotea, wakaanza zungumza mmoja kwa mwingine.
And verse 32 says,
Na mstari wa 32 inasema
and they said to one another,
32, wakaulizana wao kwa wao,
they spoke to one another,
wakaulizana,
did not our heart burn within us while he talked with us on the road?
je, mioyo yetu haikuwaka kwa furaha ndani yetu alipokuwa akituzungumzia?
They talked to one another.
Wakazungumza wao kwa wao,
They asked one another that question.
wakaulizana mmoja kwa mwingine hiyo swali,
Did not our heart burn within us?
je, mioyo yetu kuwaka katikati yetu?
There was an experience that happened when Jesus was talking to them.
Hapo kulikuwa mazoezi ambayo ilifanyika wakati Yesu Kristo alikuwa akizungumza nao,
And we were saying that what happened as an experience,
na tulisema kile ambacho kilitendeka kama vile zoezi,
they do not say that their ears were burning when he was talking,
hawakusema ya kwamba masikio yao yaliwaka wakati alikuwa akiwazungumzia,
but they said that their hearts were burning when he was talking to them.
lakini walisema mioyo yao iliwaka wakati alikuwa akiwazungumzia.
The experience is not by the way of the ears,
Hiyo mazoezi haikuwa kwa njia ya masikio,
but the experience was, but the impact or the effect was experienced within the heart.
lakini tokeo ilihisiwa ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
And when we spoke about Acts chapter 2,
Na wakati tulisema kuhusu Matendo sura ya pili,
we also saw that there was a question that was asked by the people who were listening to the gospel on the day of the Pentecost.
tuliona ya kwamba pale kuna ulizo ambayo iliulizwa na watu ambao walikuwa wakisikia hii siku ya Pentekoste.
The people who were listening to the preaching of Peter on that day,
Watu ambao walikuwa wakisikiza mahubiri ya Petro siku ile.
Peter explained to the crowd at Jerusalem what the event meant.
Petro alikuwa akifasiria hiyo umati ya watu maana ya hiyo tukio.
And as everybody was wondering what was going on,
Na wakati kila mmoja alikuwa akijiuliza ni nini inafanyika hapa,
when the Holy Spirit entered into that place,
wakati Roho Mtakatifu aliingia nafasi ile
and people did not have and did not understand what the situation was,
na watu hawakuelewa hiyo hali ilikuwa inamaanisha nini,
the Bible says that Peter took that opportunity,
Biblia inasema Petro alichukua fursa ile,
and taking that opportunity,
na kwa kuchukua hiyo fursa
he also told the crowd
akaambia umati ya watu
that what is taking place now,
ya kwamba ile ambayo inatendeka sasa,
the people that we hear talking in tongues
hawa watu ambao tunasikia wakizungumza kwa lugha
and the shaking of this place,
na wanatingiza nafasi hii,
it is not that they are drunk.
si kwamba wamelewa,
It is that they are filled with the Holy Spirit.
ni kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu,
And this is the fulfillment of the promise of God,
na hiyo ni utimilifu ya ahadi ya Mungu
according to what is written in the book of Joel.
kulingana na ile ambayo inaandikwa katika kitabu cha Yoeli,
Because in the book of Joel, there is a promise of the descending of the Holy Spirit.
kwa sababu katika kitabu cha Yoeli kuna ahadi ya kushuka kwa Roho Mtakatifu,
And when the Holy Spirit comes,
na wakati Roho Mtakatifu anakuja
he will do these things.
atafanya mambo haya.
And he was then explaining to the people what was concerning the Jesus Christ that the religious people had killed.
Na alikuwa akiwafasiria ile ambayo ilikuwa inahusu Yesu Kristo ambaye watu wa madini walisulubisha.
And the Bible says that the people who were listening to Peter on that day,
Na Biblia inasema ya kwamba watu ambao walikuwa wakisikiliza Petro siku ile
they could hear the voice of Peter with their ears.
wangeweza kusikia sauti ya Petro na masikio yao,
But when the Bible speaks about what happened exactly,
lakini wakati Biblia inaonyesha ile ambayo ilitendeka siku ile,
the Bible does not speak about what was happening to the ears,
Biblia haizungumzie kuhusu ile ambayo ilitendeka kwa masikio yao,
but the Bible is speaking about what happened in the hearts of the people who were listening.
lakini Biblia inasema kuhusu ile ambayo ilifanyika katika mioyo ya wale walikuwa wakisikiliza.
And the Bible says that those who were listening were cut in their ears.
Na Biblia inasema wale ambao walikuwa wakisikiliza walichomwa ndani ya mioyo
And they also asked another question.
na
They asked another question.
wakauliza swali lingine.
Luke 24 speaks about one specific question.
Luka 24 inazungumzia kuhusu swali ya kipekee moja,
And Acts chapter 2 speaks about another specific question.
na Matendo sura ya pili inazungumzia kuhusu swali lingine ya kipekee.
In Acts chapter 2,
Katika Matendo sura ya pili
the question was, what shall we do?
swali ilikuwa tufanye nini?
Verse 37 says, now when they heard this,
Mstari wa 37 inasema, wakati waliposikia maneno haya,
when they heard the preaching of Peter,
wakati walisikia mahubiri ya Petro,
they were cut to the heart
walichomwa katika mioyo zao,
and said to Peter and the rest of the apostles,
na wakamuuliza Petro na mitume wengine,
men and brethren, what shall we do?
ndugu zetu, tufanye nini?
This question in Acts chapter 2,
Hii swali ya Matendo sura ya pili, tutafanya nini ama tufanye nini,
what shall we do? It is a question that was asked
ni ulizo ambayo iliulizwa
by the people who were cut in their hearts.
na watu ambao walichomwa ndani ya mioyo yao.
It is a question of somebody who is contrited.
Ni ulizo ya mtu ambaye amevunjwa kabisa.
Yes, it is a question out of contrition.
Ni swali ambayo inatoka kulingana na kuvunjwa,
Because these people were not saved.
kwa sababu hao watu walikuwa hawaokolewe bado.
These people were sinners.
Hao watu walikuwa watenda dhambi.
These people needed to be forgiven.
Hao watu walihitaji kusamehewa.
These people heard that they had done something wrong.
Hao watu walisikiliza ya kwamba walifanya kitu kibaya.
Some people did that because of ignorance.
Watu wamoja walifanya hili kwa sababu ya kutokujua,
Because there are many people who are sinners because of ignorance.
kwa sababu kuna watu wengi ambao ni watenda dhambi kwa sababu ya kutokujua.
Other people were sinners because of bad influence.
Watu wamoja walikuwa watenda dhambi kwa sababu ya Ushawishi mbaya.
They had participated into the crucifixion of Jesus because of the influence of bad religious people.
Walishiriki katika kusulubisha Yesu kwa sababu ya hiyo ushawishi mbaya ya watu wa dini.
They were participants into sinning against God because of bad religious leadership.
Kwa sababu walishiriki katika hiyo tendo ya kumsulubisha Yesu kwa sababu ya uongozi mbaya wa watu wa dini.
And when they heard that they were sinners,
Na wakati walisikia kwamba ni watenda dhambi,
they were cut into their hearts.
walichomwa katika mioyo zao
They were very regretful.
na walisikitishwa sana.
And that is why they asked the question, what shall we do?
Na ndio kwa maana waliuliza swali, tufanye nini?
They wanted to know what they can do again, what second chance they have.
Walitaka wajue ni neema gani ya pili wanayo.
Do we have another chance?
Je, kuna neema ingine?
Is it anything that we can do
Je, kuna kitu fulani ambacho tunaweza kufanya
to get out of this situation?
ili tutoke katika hali hii?
Brethren, what shall we do?
Ndugu zetu, tufanye nini?
Amen.
Amen.
So this question is a question of people who are unsaved.
Ni kusema hiyo ulizo, amen, ni ulizo ya watu ambao hawajaokolewa.
It's a question of sinners.
Ni swali ya watenda dhambi.
They want to know what they can do in order to get out of that situation of condemnation.
Walitaka wajue nini ya kufanya ili watoke katika hiyo hali ya kuhukumu.
When a sinner listens to the word of God,
Wakati mtenda dhambi anasikiliza neno la Mungu,
there is a question that arises from their heart.
kuna swali ambayo inasimama ndani ya mioyo yao.
If you are a sinner and you listen to the word of God,
Kama wewe mtenda dhambi na unasikiliza neno la Mungu,
you want to know what you can do in order to be saved.
unataka ujue nini unaweza kufanya ili uokolewe.
If you are a sinner and you have been conducting your life as an enemy of Jesus Christ,
Na kama wewe ni mtenda dhambi na maisha yako uliendesha na katika uadui na Mungu,
the gospel intends to touch your heart,
like shabaha ya Injili ni ili iguse moyo wako,
to lead you to that kind of question,
ili ikuongoze kwa swali ya hiyo hali,
for you to ask yourself the question, what can I do in order to remedy to this situation?
ili uulize swali nini ya kufanya ili utoke katika hiyo hali.
That is one type of question.
Hiyo ni aina moja ya ulizo.
The question of a sinner.
Hiyo ni ulizo ya mtenda dhambi.
The question of somebody who is leading a life contrary to the word of God.
Ni ulizo ya mtu ambaye anaendesha maisha yake kinyume ya neno la Mungu.
The question of somebody whose life is transgressing the word of God.
Ni ulizo ya mtu ambaye maisha yake inapingana na neno la Mungu.
The question of somebody who does not respect the word of God.
Ulizo ya mtu ambaye haheshimu neno la Mungu.
Amen.
Amen.
The first question
Hiyo ulizo ya kwanza
by the disciples of Emmaus,
ya wanafunzi wa Emau,
Cleopas and the other disciple.
Kleopa na mwanafunzi mwingine,
The name of the second disciple is not given in the Bible.
jina ya huyo mwanafunzi mwingine haikupewa katika Biblia.
The question of these two disciples
Hiyo ulizo ya wanafunzi wawili
is a question which does not need an answer,
ni ulizo ambayo haihitaji jibu,
because it is a testimony of what is happening in their heart.
kwa sababu ilikuwa ushuhuda ya ile ilikuwa ikitendeka ndani ya mioyo yao.
It is a question of somebody who has been encouraged.
Ni ulizo ya mtu ambaye amehimizwa.
It is a question of somebody who has been marveled.
Ni ulizo ya mtu ambaye amestaajabu.
It is a question of somebody who has experienced the joy of meeting with Jesus Christ.
Ni ulizo ya mtu ambaye amefanya uzoefu wa furaha wakati amekutana na Yesu.
Because Cleopas and his friend, they were people who were saved.
Kwa sababu Kleopa na rafiki yake walikuwa watu ambao wameokolewa.
They were saved.
Walikuwa wameokolewa.
But one thing was missing.
Lakini kuna kitu fulani kilikuwa kinakosa.
They had not met with Jesus resurrected.
Walikuwa hawajakutana na Yesu aliyefufuka.
They knew Jesus as Savior
Walimjua Yesu kama vile Mwokozi
before Jesus actually was Crucified,
Mbele Yesu Kristo asulubiwe,
they knew him as a strong prophet.
walimjua kama vile nabii mwenye nguvu,
They knew him as somebody coming from God.
walimjua kama vile mtu aliyetoka kwa Mungu,
They knew him as a savior,
walimjua kama vile Mwokozi,
but they did not know him as Jesus resurrected.
lakini hawakumjua kama Yesu aliyefufuka,
Because Jesus resurrected
kwa sababu Yesu aliyefufuka
is Jesus who has defeated Satan.
ni Yesu ambaye alishinda shetani,
It is Jesus who has defeated death.
ni Yesu ambaye alishinda kifo,
It is Jesus who has taken the sins and taken them back to the devil.
ni Yesu ambaye alichukua dhambi na akazitupa mbali huko kwa mapepo.
He died with our sins.
Alikufa na dhambi zetu,
He resurrected without our sins.
lakini alifufuka bila dhambi zetu.
When he died, he was made the culprit in our place.
Wakati alikufa, alifanywa dhabihu kwa nafasi yetu.
The culprit, the guilty, mwenye kuhukumiwa.
Alihukumiwa kwa nafasi yetu.
Yes, he took our sins.
Alichukua dhambi zetu,
He became the culprit.
akahukumiwa kwa nafasi yetu.
And when he died with our sins, but he had to go with the sins
Na wakati alikufa na dhambi zetu, kwa sababu alipaswa aende na dhambi na asiachie shetani.
and take them back to the devil. And when he comes out of the tomb,
Na wakati alitoka nje ya kaburi, Biblia inasema
the Bible says he is the firstborn out of the dead.
yeye ndiye mzaliwa wa kwanza toka mauti.
Amen.
Amen.
He defeated Satan.
Alishinda shetani
They had not known him as such.
na hawakumjua katika hali ile.
Amen.
Amen.
That's why they were saddened.
Na ndio kwa maana walihuzunika.
The lesson that we learned
Na hiyo funzo tulifunzwa siku ile ni kusema hivi: unaweza kuokolewa,
on that day, it is to say that you may be saved. You may have believed in Jesus Christ,
unaweza kuwa unamwamini Yesu Kristo,
but you need the power of the Holy Spirit.
lakini unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
You have been saved, but maybe you still don't understand the scriptures.
Umeokolewa, lakini wakati mwingine hauelewi maandiko
And you need the Holy Spirit
na unahitaji Roho Mtakatifu katika kazi yake, katika huduma yake,
in his mission, in his ministry, as someone who will lead you into all the truth,
kama mtu ambaye atakuongoza katika kweli yote,
as someone who will remind you of the scriptures.
kama vile mtu ambaye atakukumbusha maandiko.
And this is what Jesus did for the disciples of Emmaus.
Na ni ile Yesu Kristo alifanya kwa wanafunzi wa Emau,
Because he had spoken to them about these things,
kwa sababu alikuwa amewazungumzia kuhusu mambo haya mbele, lakini walikuwa wamesahau,
but they had forgotten. And they needed someone to remind them of what he had spoken to them about.
na walihitaji mtu kuwakumbusha ile ambayo Yesu alisema hiyo siku.
So when he was telling them, the Holy Spirit will come and he will lead you into all the truth,
Sasa wakati alikuwa akiwaambia Roho Mtakatifu atakuja na atawaongoza katika kweli yote,
and he will remind you of all the things that I have taught you,
na atawakumbusha kuhusu mambo yote niliyowafundisha,
and he will even tell you things that are to come.
na atawaambia hata kuhusu mambo ambayo itakuja.
When he met with the disciples of Emmaus,
Wakati alikutana na wanafunzi wa Emau,
he was actually doing that.
kweli kweli alikuwa akifanya hiyo kazi.
He was the Jesus resurrected,
Alikuwa Yesu Kristo aliyefufuka, Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuongoza katika kweli yote,
the Holy Spirit, who can lead into the whole truth, who can remind us of all the scriptures.
ambaye anaweza kuwakumbusha maandiko.
And when we are down,
Na wakati tunadhaifushwa,
yes, when we are down, even if we are believers, sometimes we are discouraged.
wakati tunadhaifuka, hata kama sisi ni waamini, wakati mwingine tunakosa matumaini, na wakati tunakosa matumaini, Roho Mtakatifu anakuja,
And when we are discouraged, the Holy Spirit comes, and he comes as a comforter.
na anakuja kama vile mfariji.
Amen.
Amen.
And when we are confused,
Na wakati tunachanganishwa,
he comes. He comes as a teacher.
anakuja kama vile mwalimu, anakuja kama vile msaidizi,
He comes as a helper. And this is what he did with the disciples.
na ni ile alifanya pamoja na wanafunzi.
So we saw those two questions,
Sasa tuliona hizo ulizo mbili
and we saw also those two roles of the Holy Spirit.
na tuliona hizo kazi mbili za Roho Mtakatifu.
The role vis-a-vis the believers,
Kazi ya Roho Mtakatifu kwa waamini,
the believers who are discouraged.
waamini ambao wamekosa matumaini, anakuja kama vile msaidizi, kama vile mfariji, na wakati mwingine kama vile mwamini unaweza kutenda dhambi, na wakati unatenda dhambi,
He comes as a helper, as a comforter. And sometimes, as a believer, you may commit a sin. And when you commit a sin, you think that you are lost.
unafikiria kwamba umepotea,
And when the Holy Spirit comes to you as a believer, he comes as a counselor.
lakini wakati Roho Mtakatifu anakujia kama vile mwamini, anakuja kama vile mshauri,
He comes as a counselor to tell you what to do next time.
anakuja kama vile mshauri kukuambia kitu cha kufanya baadaye.
When you have committed a sin and you become very sad, because if you are a son of God and you are a believer, if you do something wrong, the Holy Spirit comes as a comforter.
Wakati unatenda dhambi na unahuzunika, kwa sababu kama wewe ni mtoto wa Mungu na wewe ni mwamini, ukifanya kitu kibaya, Roho Mtakatifu anakuja kama vile mfariji.
And when the devil comes to you and says, you see now,
Na wakati shetani anakuja kwako na kukwambia wewe ni mtenda dhambi, wewe unaona sasa, au unafikiria kwamba wewe ni mwamini,
you see now, you think you are a believer. You say you are a son of God.
unasema wewe ni mwana wa Mungu,
You say you are a daughter of God.
unasema wewe ni binti wa Mungu.
You see what you have done?
Umeona ile ambayo umefanya hapo, uko naenda jehanamu, wewe uko katika kambi yangu.
You are going to hell. You are in my camp. The Holy Spirit comes to you.
Roho Mtakatifu anakujia sasa,
He comes to you as an advocate.
anakuja kama vile mtetezi wako. Amen.
As an advocate.
Kama vile mtetezi, kama vile mtetezi anakuambia sikia, wewe ni mwana wa Mungu,
As an advocate, he tells you, listen, you are a son of God. I will pray for you.
nitakuombea,
I will be your intercessor.
nitakuwa mtetezi wako.
God did not call you
Mungu hakukuita
in order to destroy you,
ili akupoteze ama kuharibisha, lakini alikuita na shabaha ili uende mbinguni.
but he called you in order for you to go to heaven.
Amen.
He comes as an advocate.
Anakuja kama vile mtetezi.
The role of the Spirit, the Holy Spirit, when it comes to the believer,
Kazi ya Roho Mtakatifu wakati inahusu mwamini ni tofauti
is different from the role of the Holy Spirit when it comes to the unbeliever.
na kazi ya Roho Mtakatifu wakati inahusu mtu mwenye haamini.
Amen.
Amen.
So there are those two roles.
Ni kusema kuna hizo kazi mbili.
As we see that evidenced in Luke chapter 24
Wakati tuliona jinsi inaambatana katika Luka 24
and as evidence in Acts chapter 2.
na kama vile inaendana na Matendo sura ya 2.
Amen.
Amen.
The other thing that we saw,
Na kuna mambo ambayo tuliona, mambo mengine ambayo tuliona
it is the role of the heart.
na ni kazi ya moyo.
The role of the heart.
Kazi ya moyo.
And we saw that the role of the heart is to be the tabernacle of the Word of God.
Na tuliona ya kwamba kazi ya moyo ni kuwa hekalu la neno la Mungu.
When the Word of God is preached, it must be received in the heart.
Wakati neno la Mungu linahubiriwa, linapaswa pokelewa ndani ya moyo.
The role of the heart
Kazi ya moyo
is to receive the Word of God.
ni kupokea neno la Mungu.
The role of the heart is to be the dwelling place of faith.
Kazi ya moyo ni kuwa makao ya imani.
When faith comes, when we say somebody has faith,
Tulisema wakati mtu ana imani, hiyo imani iko ndani ya moyo wake, inabaki ndani ya moyo.
that faith is in the heart. It sits in the heart. Amen.
Amen.
When we say that Christ is in someone,
Wakati tunasema Kristo iko ndani ya mtu,
Christ is in the heart.
hapo Kristo iko ndani ya moyo.
Christ wants to dwell in the heart.
Kristo anataka akae ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
Now let's go back to Ephesians chapter 3.
Sasa acha turudie katika Waefeso sura ya 3.
Ephesians chapter 3.
Waefeso sura ya 3.
Ephesians 3 chapter 3, sorry, Ephesians chapter 3.
Waefeso sura ya 3
We can read from verse 16.
tunaweza kuanzia mstari wa 16.
That he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might through his Spirit in the inner man.
Namuomba Mungu awaimarishe kwa kuwatia nguvu mioyo yenu kwa njia ya Roho wake kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, ili kwamba Kristo apate kukaa katika mtu wa ndani.
Yes, in the inner man.
Amen. Katika mtu wa ndani.
That Christ, verse 17, that Christ may dwell in your hearts
Mstari wa 17. Ili Kristo akae ndani ya moyo wenu kwa njia ya imani.
through faith. Amen.
Amen.
So this heart,
Ni kusema hii moyo,
that is the inner man.
huyu ndio mtu wa ndani.
When the Bible speaks about the inner man,
Wakati Biblia inazungumzia kuhusu mtu wa ndani,
the inner man is your heart.
amen, mtu wa ndani ni moyo wako.
The inner man is your heart.
Mtu wa ndani ni moyo wako.
And that inner man, that is where Christ wants to dwell.
Na huyu mtu wa ndani, na ni hapo ndo Mungu anataka akae.
The dwelling place of Christ in you as an individual, it is not in your head.
Makao ya Kristo ndani yako kama vile mtu kibinafsi, si ndani ya kichwa chako,
It is not in your legs.
si katika miguu yako,
It is in your heart.
ni ndani ya moyo wako.
And Paul is explaining how Jesus comes into your heart.
Na Paulo anafasiria namna gani Yesu anafika ndani ya moyo wako.
He comes into your heart
Yesu anafika ndani ya moyo wako kwa njia ya imani.
through faith. Amen.
Amen.
Through faith.
Kwa njia ya imani,
That Christ may dwell in your heart through faith.
ili Kristo akae ndani ya moyo wako kwa njia ya imani.
Amen.
Amen.
So somebody who is saved,
Ni kusema mtu ambaye ameokolewa,
that person's heart
moyo wa huyu mtu
is the dwelling place of Christ.
ni makao ya Kristo,
Is the dwelling place of the heart. It's the dwelling place of faith.
Ni makao ya imani,
Is the dwelling place of the Word of God.
ni makao ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I hope you get that.
Natumaini umeelewa hilo.
Now, when somebody is not saved,
Sasa wakati mtu hajaokolewa bado, wakati mtu haokolewi, ni nini iko ndani ya moyo wake?
when somebody is not saved, what is in the heart? The Bible says in, I think it is in Matthew chapter 20, Matthew 15,
Biblia inasema, nafikiri ni katika Mathayo 15,
Matthew 15,
Mathayo 15 na mstari wa 19.
verse 19. Jesus says,
Yesu Kristo anasema,
let's
tunaweza kuanzia,
begin from verse 17.
acha tuanzie mstari wa 17.
Do you not yet understand that whatever enters the mouth goes into the stomach and is eliminated?
Je, hamuelewi kwamba chochote kiingiacho kinywani huenda tumboni na hatimaye hutolewa nje kikiwa uchafu?
But those things which proceed out of the mouth come from the heart, and they defile a man.
Lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni, na hiki ndicho kimchafuayo mtu.
Amen.
Amen.
What defiles man
Kitu ambacho kinamchafua mtu
is what comes out of the mouth.
ni kile kinachotoka kinywani mwake.
Verse 19.
Mstari wa 19.
For out of the heart proceed evil thoughts, adulteries, Fornications, thefts, false witness, blasphemies.
Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo, masingizio.
Amen.
Amen.
When someone is saved,
Wakati mtu ameokolewa,
Christ dwells in the heart.
Kristo anakaa ndani ya moyo wake.
When someone is not saved,
Na wakati mtu haokolewi,
in the heart
katika mioyo yake, mioyo yao
is the dwelling place of evil thoughts,
ni makao ya mawazo mabaya,
evil desires.
tamaa mbaya.
Evil desires dwell in the heart of an unbeliever.
Tamaa mbaya inakaa katika moyo ya mtu asiyeamini.
Fornication dwells in the heart.
Uzinzi inakaa ndani ya moyo wake.
Murders come from the heart.
Uuaji inatoka ndani ya moyo.
When we talk about evil things,
Wakati tunazungumza mambo mabaya,
when somebody insults another person,
wakati mtu anamtukana mtu mwingine,
or when somebody says things that are unclean,
ama wakati mtu anasema vitu vichafu,
those things are coming from the heart.
hiyo mambo inatoka ndani ya moyo.
Amen. And that is why
Na ndio sababu ya ile,
the word of God will target the heart.
amen, sababu ya ile neno la Mungu litaenda, shabaha yayo ni kufikia moyo.
Like on the day of Pentecost,
Kama vile hiyo siku ya Pentekosti,
when Peter was talking,
wakati Petro alikuwa akizungumza,
he was talking about the transgressions that had been committed against the word of God.
ile kuvunja sheria, kuvunja neno la Mungu.
When he was talking about the enmity against Jesus Christ,
Wakati alikuwa akizungumzia hiyo uadui dhidi ya Yesu Kristo,
the word of God
neno la Mungu
had to travel from the ears.
inapaswa lisafiri kuanzia masikio,
It had to travel
lisafiri njia yote
and go at the door of the heart.
na kwenda kwa mlango wa moyo.
And when it comes at the door of the heart,
Na wakati linafika kwa mlango wa moyo,
the word of God is knocking at the heart.
neno la Mungu linapiga hodi kwa mlango wa moyo.
And if you are listening with your heart,
Na kama unasikiliza na moyo wako,
you will open the door to the word of God.
utafungulia neno la Mungu mlango,
And the word of God will enter into your heart.
na neno la Mungu litaingia katika moyo wako.
And when the word of God enters into your heart,
Na wakati neno la Mungu linaingia katika moyo wako,
the word of God will not want to share the room of your heart with evil thoughts.
na neno la Mungu alitakubali kugawanya ama
Kuchangia.
kuchangia, ndio kuchangia na hizo chumba za moyo wako na vitu vingine.
The word of God must do something in the heart.
Neno la Mungu linapaswa kufanya kitu fulani ndani ya moyo.
The word of God must fight in your heart.
Neno la Mungu linapaswa kupigana ndani ya moyo wako.
It must fight those evil thoughts that are dwelling in your heart.
Linapaswa kupigana na hiyo mawazo mabaya ambayo inakaa ndani ya moyo wako.
It must fight against those evil desires that are in the heart.
Linapaswa kupigana na hiyo tamaa mbaya ambazo ziko ndani ya moyo wako.
The word of God must chase away those things that are against the word of God that are dwelling in the heart.
Neno la Mungu linapaswa lifukuze hivyo vitu ambavyo viko kinyume ya neno la Mungu ambavyo vinakaa ndani ya moyo wako.
And if you are a son of God,
Na kama wewe ni mwana wa Mungu,
something must happen in your heart.
kitu fulani kinapaswa kufanyika ndani ya moyo wako.
You must feel an earthquake In your heart.
Unapaswa hisi ile kutingizika ndani ya moyo wako.
You must feel a tsunami in your heart.
Unapaswa sikia kama kuna vitu ambavyo vinaanguka anguka ndani ya moyo wako.
You can't remain the same.
Upaswi baki yule yule, kwa sababu
Because when Jesus is knocking at your door,
wakati Yesu Kristo anapiga hodi kwa mlango wako,
he's coming as someone who loves you.
anakuja kama vile mtu anayekupenda.
Amen.
Amen.
And where do we feel love?
Na wapi ndo tunahisi upendo?
If somebody loves you, when you know that somebody loves you,
Kama mtu anakupenda, wakati unatambua ya kwamba mtu anakupenda,
when you realize somebody loves you,
wakati unatambua ya kwamba mtu anakupenda,
where do you feel that love?
wapi ndo unahisi hiyo upendo?
Do you feel the love in your ears?
Je, unahisi upendo katika masikio yako?
Even if somebody talks to you, you can hear with your ears,
Hata kama mtu anakuzungumzia, unaweza kusikiliza na masikio yako,
but you feel the love in your heart.
lakini unahisi upendo ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen.
Is that correct?
Je, hiyo ni kweli?
Amen.
Amen.
If somebody is a friend,
Kama mtu ni rafiki,
if somebody is a friend of yours,
kama mtu ni rafiki yako,
do you need a piece of paper to know that somebody is your friend?
je, unahitaji kipande cha karatasi kujua ya kwamba mtu ni rafiki yako?
Do you need a postcard?
Je, unahitaji kadi fulani ili utambue ya kwamba huyu ni rafiki yako?
Even if somebody gives you money
Hata kama mtu anakupa fedha
and that person is not your friend,
na huyo mtu si rafiki yako,
you can feel that this person is giving me money, but this person is corrupting me.
unaweza kuhisi ya kwamba huyu mtu ananipa pesa lakini huyu anataka rushwa.
We feel the friendship in the heart.
Tunahisi hiyo urafiki ndani ya moyo.
Is that correct?
Je, hiyo ni kweli?
Amen.
Amen.
We feel the friendship in the heart.
Tunahisi urafiki ndani ya moyo
When we have compassion,
wakati tunasikiana huruma.
compassion.
Tunasikia mwingine huruma.
When you go to hospital,
Wakati unaenda hospitalini, wakati unaenda hospitalini
when you go to hospital and you see somebody lying there,
na unaona mtu analala hapo,
and you see maybe they have amputated his leg,
na unaona huenda walikata mguu wake,
or maybe somebody is not able to eat.
unaona huenda mtu hawezi kukula,
And for the person to eat, maybe they have to pierce in his throat in order to bring food in the stomach.
na kwa huyo mtu kukula inaomba watoboe kwa shingo yake ili wafikishe chakula ndani ya stomach yake.
How do you feel compassion?
Namna wapi ndio tunahisi hiyo upendo ama huruma?
Compassion. Yes. Compassion.
Wapi tunahisi hiyo huruma?
Where do we feel compassion?
Hiyo huruma tunahisi wapi?
We feel compassion in the heart.
Tunahisi huruma ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
If a woman tells a young man that she loves him,
Kama mwanamke anaambia kijana kwamba anampenda,
or vice versa,
ama kijana anamwambia mwanamke ya kwamba anampenda,
maybe it's a young man who tells the woman that she loves him, he loves her.
huenda ni kijana anamwambia msichana ya kwamba anampenda.
Sometimes you can feel that this is a liar.
Wakati mwingine unaanza hisi unasema huyu ananidanganya.
Amen.
Amen.
This is a liar.
Huyu ni msema uongo, kwa sababu neno ya huyu mtu haifiki ndani ya moyo.
Because the words of that person don't go into the heart. We know love from the heart.
Tunajua upendo katika moyo,
We know sincerity from the heart.
tunajua unyofu katika moyo,
We feel friendship from the heart.
tunahisi urafiki toka moyo,
And we feel compassion from the heart.
na tunahisi huruma toka moyo.
When Jesus is knocking at the door,
Wakati Yesu Kristo anapiga hodi kwa mlango, anakuja na upendo, anakuja na urafiki, anakuja na huruma.
he comes with love. He comes with friendship. He comes with compassion.
Amen.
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 Because he wants to convert this place into a temple of God.
Amen. Kwa sababu anataka abadilishe nafasi ile iwe hekalu la Mungu.
Amen.
Amen.
He wants to convert.
Anataka Kubadilisha, anataka kubadilisha.
He wants to change. Every good change
Kila mabadiliko mazuri
comes from the heart.
Inatoka ndani ya moyo.
Every true change comes from the heart.
Mabadiliko ya kweli inatoka ndani ya moyo.
We are maybe three components.
Tunajua kwamba kuna kwa mfano vitu tatu hapa
So this is a human being.
ama sehemu tatu.
This is a human being.
Huyu ni mtu,
We have the body.
tuna mwili,
You have the head.
tuna moyo vile vile.
Head.
Tuna kichwa, kichwa
The head. And then you have the heart.
na kuna moyo.
These are the three parts of the body.
Hiyo ndio sehemu tatu za moyo, za mwili.
No, the three parts of a human being.
Sehemu tatu za mwanadamu.
We have the head, we have the body, and there is the heart.
Kuna kichwa, kuna mwili na kuna moyo.
The heart.
Moyo.
When you read the Bible,
Wakati unasoma Biblia,
you read the Bible because you know how to read.
kwa sababu unajua jinsi ya kusoma
And you learn how to read,
na unajifunza namna gani ya kusoma
and you can remember how to read
na unaweza kukumbuka namna gani kusoma.
from the head.
Hiyo ni kutokana na kichwa.
You can remember a verse.
Unaweza kumbuka shairi,
You remember a verse.
unakumbuka shairi,
You can memorize a verse.
unaweza hata kuwa na hiyo shairi kwa kichwa.
That is from the head.
Hiyo ni kutokana na kichwa.
Even young, young children,
Hata watoto wadogo ukiwaambia
if you tell them, what is John 3:16?
Yohana sura 3 na mstari wa 16 inasema nini?
Do you know?
Unajua?
John 3:16.
Hujui.
So God so loved the world
Mungu alivyopenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwana wake wa pekee
so that whoever believes in him,
ili kila yeyote atakayemwamini.
amen.
Amen.
You can memorize a verse
Unaweza kushika shairi
because you know how to read.
kwa sababu unajua kusoma
And you can repeat and repeat and repeat.
na unaweza kurudilia hiyo,
But when it comes to believing,
lakini wakati inahusu kuamini ni ndani ya moyo.
it is in the heart.
Amen.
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 Very often, many pastors,
Mara nyingi wachungaji wengi
they are very worried,
wanahofia,
they are very concerned.
wanahusika
Yes, they are very concerned. In general,
kwa sehemu kubwa,
yes, because women, maybe they think the women don't dress well,
kwa sababu wakati mwingine wanawake hawavai vizuri,
or maybe the women are adorned in a special way.
Ama wanawake wanajipamba katika hali nyingine kabisa.
Wanajipamba. And some pastors,
Sasa wachungaji wamoja
they come with rules.
wanakuja na sheria, ndio wanakuja na sheria
Sheria. They come with rules. And they tell the deacons,
na wanaambia washemasi,
if you see a woman coming in this place
ukiona mwanamke anakuja nafasi hii
with a mini skirt,
na hiyo mini skirt, skirt fupi, umrudishe nyumbani.
send her back. If you see a woman coming in this church
Ukaona mwanamke anakuja katika kanisa hili
with her hair arranged in a very luxurious way,
na ametengeneza nywele zake katika hali moja hivi,
send her back.
umrudishe nyumbani,
Or give her a scarf
ama mpe kitambaa
so that she can cover her head.
ili afunike nywele zake.
And because women know the pastor
Sasa kwa sababu wanawake wanajua mchungaji
and they want to go to church,
na wanataka waende kanisani,
but they still also want to go to the bar.
lakini wanatamani kwenda kilabuni,
In the evening, they go to the bar.
jioni wanaenda kwenye bar,
On Sunday morning, they go to church.
na Jumapili asubuhi wanaenda kanisani,
And they know by heart the rules of the church.
na wanajua kanuni za kanisa, wanajua kwa kichwa ndani ya akili zao wanajua kanuni za kanisa,
They know by heart. Yes, the rules of the church. That the pastor does not want my hair to be like this.
kwa sababu mchungaji hataki nitengeneze nywele zangu hivi,
The pastor would not like my dress.
na mchungaji hatapenda hii nguo zangu.
This is the dress for me to go to church.
Sasa hizi ni nguo zangu mimi wakati naenda kanisani,
And this is for me the dress to go to school.
na hizi ndio nguo zangu za kwenda nazo shuleni.
And when I want to go to a party in the evening,
Sasa nikitaka kwenda katika karamu jioni,
I know the pastor will not be there.
najua mchungaji hatakuwa huko.
I will put on this dress.
Nitavaa hizi nguo.
So I can put on my miniskirt, and I can put on some of those blouses without any, what is it called?
Ninaweza vaa hiyo sketi fupi
Sleeves,
na nitavaa hizo blouse ambazo hazifunike hapa mabega hapo,
which are showing my chest,
ile ambayo inaonyesha kifua changu, hiyo inaonyesha mgongo wangu, kwa sababu najua mchungaji atakuwa huko.
which are showing my back, because I know the pastor will not be there. Where is the problem?
Shida ni wapi?
The problem is not the body.
Shida si mwili,
The problem is that
shida ni
the change that is required,
hiyo mabadiliko ambayo inaombwa
it must take place in the heart.
inapaswa ifanyike ndani ya moyo.
If the change happens in the heart,
Kama mabadiliko inafanyika ndani ya moyo,
those evil desires come out of the heart.
amen, hizo matamaa mbaya zinatoka ndani ya moyo.
That way of adorning oneself comes out of the heart.
Hiyo hali ya kujipamba mwenyewe inatoka ndani ya moyo.
The change happens in the heart.
Sasa mabadiliko inafanyika ndani ya moyo.
When it happens in the heart,
Wakati hiyo mabadiliko inafanyika ndani ya moyo,
it will be demonstrated outside.
amina, itaoneshwa nje sasa.
Amen.
Amen.
So that
Ili
the manifestation of the change,
dhihirisho ya hiyo mabadiliko,
it will not be dependent on whether it is in the face of the pastor or in the absence of the pastor.
amen, na ile sasa haitatokana na kuwepo ama uwepo wa mchungaji ama wakati mchungaji haipo.
Amen.
Amen.
That is why the word of God is targeting
Na hiyo ndio sababu neno la Mungu linafukuzia moyo.
the heart.
Amen.
If the change happens in the heart,
Kama mabadiliko inafanyika ndani ya moyo,
the change will be durable.
amen, hiyo mabadiliko itadumu.
Because it happens in the inner person.
Amen. Kwa sababu hiyo mabadiliko inafanyika ndani ya mtu wa ndani.
Amen.
Amen.
That is why
Na ndio sababu
when Joel was talking to the people, when God was talking to the people of Israel through the prophet Joel,
na wakati Mungu alikuwa akizungumza na wana wa Israeli kupitia nabii Yoeli,
let us read Joel chapter 2.
acha tusome Yoeli sura ya pili.
Joel chapter 2.
Yoeli sura ya pili.
Joel chapter 2,
Yoeli sura ya pili
verse 12.
na mstari wa 12.
I would like one young man to stand up and read that verse 12.
Ningelipenda kijana mmoja asimame na kusoma hiyo shairi ya 12.
Joel chapter 2.
Yoeli sura ya pili.
Yes. Yes.
Joël 2,
Yoeli sura ya 2
12, la parole de Dieu dit ceci.
mstari wa 12.
Maintenant encore, dit l'Éternel, revenez à moi de tout votre cœur, avec des jeûnes, avec des pleurs et des lamentations.
Amen.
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 Hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa moyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza.
Return to me
Mnirudilie
with all your heart.
kwa moyo ama na moyo wenu wote.
Amen.
Amen.
Now let's read verse 13.
Acha sasa tusome mstari wa 13.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Déchirez vos cœurs et non vos vêtements.
Amen.
Et revenez à l'Éternel, votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux,
Amen.
Amen.
lent à la colère et riche en bonté.
Amen.
Et se repent des maux qu'il envoie.
Amen.
Amen.
What do we return here?
Sasa nini tunashika hapa?
Between tearing up your clothes
Kati ya kupasua mavazi yako
and tearing up the heart,
na kupasua moyo wako.
what does God want?
Ni nini Mungu anataka? Amen.
What does God want?
Mungu anataka nini?
The pastor wants you to tear up your clothes.
Mchungaji anataka upasue mavazi yako.
God tells him,
Mungu anamwambia huyu pastor, na Mungu anakuambia
and God tells you, it's not a question of tearing up your clothes.
haihusu kupasua mavazi yako.
The most important thing
Ya muhimu sana
is to tear up your heart
ni kupasua moyo wako. Amina.
to bring the good change.
Ili ilete mabadiliko mazuri.
Amen.
Amen.
Because you can tear up your clothes
Kwa sababu unaweza kupasua mavazi yako
and you can still take them to the tailor.
na unaweza tena kuibeba kwa tailor anaishona.
Amen.
Amen.
But God says, it's not a question of tearing up your clothes.
Lakini Mungu anasema haihusu kupasua mavazi yako,
It's a question of tearing up your heart.
lakini inahusu kupasua moyo wako.
To bring the change,
Ili mabadiliko ifanyike,
you must be cut in the heart.
unapaswa uchomwe ndani ya moyo.
You must feel the love of God in the heart.
Unapaswa hisi upendo wa Mungu ndani ya moyo.
You must feel the contrition in the heart.
Unapaswa kuhisi ya kwamba umevunjika ndani ya moyo.
I hear that some people,
Nasikia watu wamoja
when they want to baptize someone,
wakati wanataka kubatiza mtu,
like these young musicians,
kama hao wanamuziki wadogo,
a young musician has listened to the word of God.
wameshasikia neno la Mungu,
And these people, sometimes they have hair that is in disorder, like Bob Marley.
na hao watu mara nyingi wanakuwa na nywele ambao wameifanya kama vile ya Bob Marley,
Because Bob Marley is the example of them, these young people.
kwa sababu Bob Marley ni mfano wao,
Because Michael Jackson is the example of these people.
kwa sababu Jackson ndiye kielelezo chao.
Well, but when they turn to Jesus Christ
Lakini wakati wanageukia Yesu
and they go to the pastor and they say, I want to be baptized.
na wanaenda kwa mchungaji na wanasema, nataka nibatizwe.
The pastor says, before I can put you into the water,
Mchungaji anasema, mbele nikuingize katika maji
for you to be baptized in the name of Jesus Christ,
ili ubatizwe katika jina la Yesu Kristo, nitakata nywele zako kwanza.
I will cut your hair first. It's not a question of cutting the hair.
Hiyo haihusu kukata nywele.
It's a question of cutting the heart.
Amen. Ni inahusu moyo ambao umechomwa.
If that person's heart has been cut,
Kama moyo wa mtu imechomwa,
if the love of Christ has already entered in that person's heart,
kama upendo wa Mungu umekwisha kuingia katika moyo wa mtu,
you don't need to cut his hair.
amen, hauhitaji ukate nywele zake.
He will cut the hair himself.
Yeye mwenyewe atakata nywele zake. Amen.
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 Why?
Kwa sababu gani?
Because when Jesus enters that place,
Kwa sababu wakati Yesu Kristo anaingia nafasi ile,
when he enters that place,
wakati anaingia nafasi ile,
when Jesus enters this place,
wakati Yesu anaingia katika moyo,
when you have opened the door to Jesus Christ,
wakati umefungua mlango na Yesu anaingia,
with all the problems you have,
na shida zako zote
with all the weaknesses you have,
pamoja na madhaifu yako yote,
it's not only the question of the hair.
hapo haitahusu tu nywele.
The question of the hair is a manifestation of the situation in the heart.
Hiyo swali ama ulizo la nywele, amen, ni dhihirisho ya hali ambayo iko ndani ya moyo
The way that person is dressed
na hali ya kuvaa ya huyu mtu.
is a manifestation of the situation in the heart.
Amen, ni dhihirisho ya hali ya moyo.
But when Jesus enters in that heart,
Lakini wakati Yesu anaingia katika moyo ile,
because that person has opened the door to Jesus Christ,
kwa sababu huyo mtu amemfungulia Yesu mlango, Yesu Kristo atasema,
Jesus Christ, he will say, I will convert this place
nitabadilisha nafasi hii
into a temple of God.
ili iwe hekalu la Mungu.
Because that is the mission.
Kwa sababu hiyo ndio kazi, kubadilisha nafasi kuwa hekalu la maombi.
Convert this place into a temple of prayer.
Amen.
That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kubadilisha nafasi ile.
To convert that place. This place, it is not the body.
Hiyo nafasi si mwili.
Amen.
Amen.
It's not the body.
Si mwili hiyo, lakini ni moyo.
It is the heart. Convert this place
Kubadilisha nafasi ile
into a temple of God.
ili iwe hekalu la Mungu. Amen.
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 And when Peter is advising the sisters
Na wakati Petro anashauri wadada
into 1 Peter chapter 3,
katika Petro wa kwanza sura 3,
1 Peter chapter 3,
Petro wa kwanza sura ya 3,
and Peter is speaking the same language as Paul.
na Petro anatumia hiyo lugha moja na Paulo.
1 Peter chapter 3,
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3
verse 3 and verse 4.
na mstari wa 4 vile.
I want one brother to stand up again and read these two verses.
Nataka ndugu mmoja asimame tena na asome hizo shairi mbili.
1 Pierre chapitre 3, le verset 3, nous lisons la Bible.
Amen.
Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt, mais la parure intérieure est cachée dans les cœurs, la pureté incorruptible d'un esprit pur et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu. Amen.
Amen.
Nasoma, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu kama ama kwa nje, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi. Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa moyo, yaani uzuri usioharibika wa roho ya upole na utulivu, ambayo ni thamani sana machoni pa Mungu. Amen.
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 You see the advice of
Unaona shauri ya mtumishi wa Mungu.
a servant of God. Do not let your adornment be merely outward.
Kujipamba kwenu kusiwe kwa hali ya nje tu.
Aha.
Amen.
When you come to church,
Wakati unakuja kanisani
then you adorn yourself from outside.
kisha unajipamba kwa hali ya nje.
Do not let your adornment be merely outward.
Kujipamba kwako sasa kusiwe tu kwa hali ya nje.
Amen.
Amen.
Arranging the hair,
Kutengeneza nywele, kuvaa dhahabu,
wearing gold, putting on fine apparel.
kuvaa vitu vilivyofanyizwa
But rather let it be the hidden person of the heart.
kwa dhahabu.
Badala ya ile, kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa moyo.
Amen.
Amen.
Is that clear?
Je, hiyo ni wazi?
The hidden man, what is, let me say, the hidden person of the heart.
Niseme huyo mtu asiyeonekana ambaye ni moyo, ama ambaye ni moyo,
Yes. The hidden Baseme of the heart.
huyo Baseme wa moyo ambaye haonekani.
Amen.
Amen.
The hidden Reuben of the heart.
Huyu Reuben ambaye anafichama
The hidden Sifa of the heart.
sifa wa moyo huyo ambaye haonekani.
Amen.
Amen.
The hidden Rebecca of the heart.
Huyo Rebeka ambaye anafichama wa moyo. Amen.
That is what Jesus wants.
Na ile ndio Yesu anapenda.
Let not your adornment be outward,
Na kujipamba kwenu kusiwe tu kwa hali ya nje.
but this is what Paul is saying in 1 Corinthians chapter 3.
Hekalu la Mungu. Na ile ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura 3.
He said, do you not know that you are the temple of God?
Je, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu?
Amen.
Amen.
The temple of God, under the leadership of the Holy Spirit,
Hekalu la Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu
is not interested in this building.
haitishwe na ujenzi wa nyumba.
It's not this building.
Si hiyo nyumba,
It is the building of the heart.
ni ujenzi wa moyo. Amen.
He wants to enter in the buildings of our heart.
Anataka aingie katika nyumba ya moyo.
When you are a building of Jesus,
Kama wewe ni nyumba ya Yesu,
when you are a temple of Jesus,
wakati wewe ni hekalu la Yesu,
it is when you come in this place
ni wakati unafika kwa nafasi hii.
that you bring Jesus in this place.
Amen. Unaleta Yesu kwa nafasi hii.
Amen.
Amen.
When we leave this place,
Wakati tunatoka nafasi hii, hatuache Yesu kwa nafasi hii.
we don't leave Jesus in this place. No.
Amen. Hapana.
Jesus does not stay in this building.
Yesu habaki katika nyumba hii.
He does not live in this building.
Haishi katika nyumba hii.
He lives in our heart.
Anaishi ndani ya mioyo yetu. Amen.
Amen. And then he says, if you and you and you, two or three, gather in my name, I will come and be with you.
Amen. Anasema kama wewe na wewe na wewe wawili ama watatu wakikusanyika katika jina langu, nitakuja na kuwa pamoja nao. Amen.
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 He doesn't say you build for me a building in bricks.
Haseme mnifanyie nyumba ya matofali.
Do we get that?
Unaelewa hiyo?
The example
Mfano
of that conversion.
ya ile kugeuka.
Yes.
Amen.
The example of that change that Jesus wants to do
Mfano ya ile mabadiliko ambayo Yesu Kristo anataka afanye
in the New Testament
katika Agano Jipya
with the ministry of the Holy Spirit.
na kazi ama na huduma ya Roho Mtakatifu.
The example in the Old Testament.
Hiyo mfano katika Agano la Kale.
The Old Testament is before Christ died.
Agano la Kale ni mbele Yesu Kristo akufe.
He enters into that building
Yesu aliingia katika hiyo nyumba
that Solomon had built.
ambayo Sulemani alijenga,
And it was supposed to be a house of prayer.
na ilipaswa kuwa nyumba ya maombi.
And he met that people had the religious people.
Na alikuta watu wa kidini,
Yes, including the leaders,
hata na wale viongozi
the religious leaders
au viongozi wa madini na waamini,
and the believers. They transformed that place
walibadilisha hiyo nafasi
into a building of commerce.
ili iwe nyumba ya biashara.
And what he did was,
Sasa mnafikiri ilikuwa nini?
the Bible says, he overturned the tables.
Biblia inasema Yesu aliangusha hiyo mameza hizo.
He Everything.
Akarusha kila kitu, kwa sababu alisema imeandikwa ya kwamba hii nafasi inapaswa iwe nyumba ya maombi.
Because he said, it is written that this place must be a house of prayer. But you have transformed it into a house of business.
Sasa nyinyi mmebadilisha kwa nyumba ya biashara.
You are a servant of God,
Nyinyi mnajiita watumishi wa Mungu
and you are only interested in money.
na mnashurutishwa tu na pesa.
You are interested.
Yaani mnavutwa na pesa, ndio
Yes. Business.
biashara.
This house must be a house of prayer.
Hii nyumba inapaswa kuwa nyumba ya maombi.
That is what Jesus does.
Na ndio kwa maana Yesu Kristo, na ile ndio Yesu alifanya.
That is what he does.
Ile ndio alifanya, anafanya leo ndani ya maisha yetu.
Anafanya in our lives. When you open the door to Christ,
Wakati unamfungulia Yesu mlango,
he will overturn the tables.
ataangusha hizo meza zote.
The tables that have been installed.
Meza ambayo umekwisha kuweka,
The tables for love of money.
hiyo meza ya upendo wa fedha,
The seats of fornication.
hiyo mbegu ya uzinzi,
The seats of hatred.
hiyo kiti ya chuki,
The seats and the tables of evil thoughts.
hiyo kiti na meza ya mawazo mabaya.
Jesus will overturn everything
Yesu Kristo ataangusha kila kitu,
because he wants to make of that place a place of prayer.
kwa sababu anataka afanye hiyo nafasi iwe nafasi ya maombi.
May the Lord God help every one of us.
Na Bwana Mungu asaidie kila mmoja wetu.
Let God overturn all our evil tables.
Acha Mungu aangushe hizo mameza mbaya.
Let God overturn all our tables and seats of evil spirits.
Acha Mungu aangushe hiyo viti na meza za roho mbaya.
Those evil spirits
Hizo roho mbaya
which bring false things in our hearts,
ambayo inaleta vitu vya uongo ndani ya moyo wetu,
that sustain evil things in our hearts.
ambayo zinategemeza mawazo mabaya ndani yetu ama vitu vibaya.
Let the seats of arrogance be overwhelmed.
Acha hiyo kiti ya kiburi iangushwe. Amen.
Let the seats of jealousy be overturned
Acha hiyo kiti ya wivu iangushwe
by the power of the Holy Spirit.
na nguvu za Roho Mtakatifu.
Let the tables and seats of evil desires be overturned.
Amen. Acha hiyo viti na meza ya tamaa mbaya ziangushwe. Amen.
Let the tables and seats of love of money be overturned.
Acha hizo viti na meza ya upendo wa fedha ziangushwe.
Let the tables and seats of fleshly desires be overturned.
Acha viti na meza ya tamaa ya mwili ziangushwe. Amen.
May the Holy Spirit make of our places,
Na Roho Mtakatifu afanye hizo nafasi zetu,
our hearts, be a house of prayer,
moyo wetu iwe nyumba ya maombi, iwe hekalu la Mungu,
be a temple of God, where Jesus is the Alpha and Omega.
mahali ambapo Yesu ni Alfa na Omega.
God help us.
Mungu atusaidie.
Let this small church be a church of witnesses of Jesus Christ.
Acha hii kanisa ya asubuhi iwe kanisa ya washuhuda wa Kristo.
These few numbers of daughters of God and few numbers of sons of God
Hii kundi ya binti za Mungu na wana wa Mungu
convert their hearts into temples of God.
wageuze, wabadilishe mioyo zao iwe nyumba ama hekalu la Mungu.
Let the tables of arrogance be overturned.
Acha hizo meza za kiburi ya kujizania ziangushwe.
Let the spirit of humility take place.
Acha roho ya unyenyekevu ichukue nafasi. Amen.
Let those tables and seats of doubts be overturned.
Hizo viti na meza ya shaka ziangushwe. Amen.
Let the table and seat of faith take place.
Acha viti na meza Nafasi
Let the God of God, let the God of wisdom be with us.
na Mungu wa hekima awe nasi.
Let the Holy Spirit, which gives intelligence from heaven, be with us.
Acha Roho Mtakatifu ambaye inapana akili kutoka mbingu iwe nasi.
Let us tear up the clothes of our hearts and the clothes of our bodies.
Acha tupasue hiyo mavazi ya moyo wetu, hapana mavazi yetu ya mwili.
Let's stand up.
Na tusimame.
And I would like to ask one brother to stand up and pray every one of us.
Na nitaomba ndugu mmoja asimame na atuombee.
Come and pick up this microphone
Akuje na achukue hii microphone hapo
and say a word.
na aombe.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa sababu umesema unasitaka mioyo yetu. Ni wewe Mungu ambaye katika neno lako umesema, nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe.
Amen.
Mungu wetu, hili ni neno lako. Twaomba Mungu tusaidie. Shuka tena Bwana siku ya leo, ondoa hiyo mioyo ya jiwe ndani yetu, pale ambapo Mwokozi katika mioyo yetu tumeweka vile viti na meza za chuki, pale ambapo tumeweka mioyo meza za uasherati, viti vya uzinzi, meza za wizi na viti vya tamaa, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu shuka, pindua kwa jina la Yesu Kristo, pindua yote hayo Mungu wa mbinguni, na uweke moyo mpya ndani yetu, utufanye kuwa safi Bwana, sababu ulisema wenye kuwa na moyo safi ndio wataona mbingu.
Amen. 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 Amen.
Na nia yetu Mungu, tumekuja asubuhi ya leo mahali hapa ni kusudi tujiandae kwenda mbinguni, na hakuna moyo mchafu ambao utaingia ndani ya mbingu.
Amen. Amen.
Ni ule moyo ulio safi ndio ambao utaingia ndani ya mbinguni.
Amen.
Bwana, tupe moyo safi. Mpe moyo safi ndugu yangu, mpe moyo safi dada yangu, nipe moyo safi e Mungu, moyo ambao Mungu unaohitaji na ambao utaifanya kuwa makao yako.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, safisha, safisha mioyo yetu kama hivyo ambao Mungu unataka, na ufanye kuwa makao kwa ajili yako Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Roho yako hawezi kukaa ndani ya moyo mchafu. Ndiyo maana Mungu tunakuomba katika jina la Yesu Kristo utuonee huruma. Shuka Bwana tena siku ya leo, safisha kweli kweli Bwana mambo yote ya upumbavu, mambo yote ya ujinga, mambo yote ya tamaa, tamaa za mwili, ondoa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Utufanye kuwa safi kweli kweli Bwana, sababu ndiyo yale ambayo Mungu unayolenga.
Amen.
Tunaendelea kujikabidhi katika mikono yako Mungu. Ondoa unafiki, ondoa roho chafu yote Mungu ambayo inatusukuma kuwa katika hali ya kuzubaa na tusiyafuate maneno yako kama haya matakatifu ambayo umetoka kutuambia asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tutakase kweli kweli, ututakase Mungu tupate kuwa safi kama ambavyo wewe unataka. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Bariki mtumishi wako pia, yeye umetoka kuzungumza nasi. Lengo lako Mungu kutupatia neno hili ni kutukumbusha ya kwamba lazima tuwe wasafi kama ambavyo wewe u msafi.
Amen.
Na ulisema hautatuacha yatima, bali utakuja kwetu na kutupatia kile tunachokihitaji. Mungu, tembea ndani ya ule utu wetu mpya ambao unataka tuwe Bwana. Tusaidie Mungu, tuwezeshe mfalme wa utukufu. Neno hili Bwana lisibaki hapa. Acha neno hili litusindikize. Kila mmoja wetu autafute huo moyo ulio safi ambao Mungu utakaa na kufanya kuwa makazi yako. Na iwe hivi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu, sifa na shukrani zikurudilie. Bwana, ututendee kulingana na neno hili asubuhi ya leo. Tunajikabidhi katika mikono yako.
Twaomba Bwana umpatie kila mmoja neno hili liweze kuwa kumbukumbu ndani ya maisha yake, kwamba unahitaji moyo ulio safi, na tujiepushe na maisha yote ya uchafu yote, tusijiweke ndani ya unajisi kama ambavyo umetoka kutuonyesha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kushukuru. Amen.
Amen. Amen. I would like to know, I would like to ask a question. I just want to see the hands.
Nataka niulize, nitaka tu uone mkono umenyoshwa.
Is there anybody who has taken a new decision today?
Kuna mtu ambaye amechukua kusudio mpya leo kutoka kulingana na kusikiliza kwa hii neno?
From listening this word, has anybody taken a new decision?
Je, kuna mtu ambaye amechukua kusudio mpya?
Whether you are a believer or you are not yet a believer,
Huenda wewe ni mwamini ama hujakuwa bado mwamini.
has anybody taken a new decision?
Je, kuna mtu ambaye amechukua kusudio mpya leo?
I just want to see your hands up.
Nataka nione mkono wako ukiinuka.
There's anybody who has taken a new decision?
Je, kuna mtu ambaye amechukua kusudio mpya?
Whether you are a believer for many years,
Huenda wewe ni mwamini miaka mingi ama hujakuwa mwamini bado.
or not yet a believer. I want to see any hand up.
Nataka nione hata mkono moja juu.
You've not taken any decision?
Je, haukuchukua kusudio mpya leo?
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Que le Seigneur bénisse sa parole.
Bwana abariki neno lake.
Nous allons chanter, nous allons prendre le numéro 346, Nyimbo za Wokovu.
Tutaimba namba 346 nyimbo za wokovu.
Le premier, le deuxième couplet,
Tutaimba beti ya kwanza na ya pili
tout en donnant notre offrande.
tukitoa sadaka zetu. 346.